Hatua imechukuliwa.
Nao washikadau kwenye sekta ya elimu ya juu wametaka serikali kuzamia suala la masomo ya kiwango cha juu ya vyuo vikuu na kuangazia masuala yanayohusiana pia na wanafunzi pakubwa, haswa hapa nchini, iwapo serikali itataka kuwavutia wanafunzi wa kigeni kwenye vyuo vikuu vya humu nchini. Wakizungumza wakati wa maonesho ya elimu nchini hapa Nairobi, mkurugenzi mkuu wa Educare Omar Mohamed anasema kwamba iwapo serikali itabadilisha baadhi ya matakwa, itawezesha vyuo vikuu kuwa na wanafunzi wa kigeni kwa wingi. Anajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kufanya mkutano na walimu Ikuluni hapa Nairobi.
Feel like there's so much of opportunity for these institutions, but they're not taking advantage of these opportunities. Kenya is very strategic as an education hub. We also operate a college, and we know very well that we have students all the way from Nigeria, from Middle East, from Eastern, I mean, the East of Africa, coming into Kenya. And I'm seeing that we have many students from East Africa coming into our college. So I feel like there's opportunity, a big opportunity for Kenyan universities to become a hub of East Africa, where students can come and study in, people can come and study in Kenya.
A lot of students here are educated already, so we also have students who have just come out of high school and they're just looking for programs in Canada that they perhaps want to pursue.
By the end of this fair, my students will take charge of their own learning because they have an opportunity to interact with various university agents just to show them and to give them a clarity on what next after year 11, what next after A level. So for me, it's an opportunity for students to actually just step out on their own.
Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba seneta wa kaunti ya